Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man nahaja ala nahjihim ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kutufanya ni watu ambao wameidiriki siku hii tukufu, siku ambayo yajtamiu almuslimuna fil masajidi, Waislamu hukutana misikitini, yatadhakaruna kalam Allah wa taalima, Waislamu hawa wakawa wanakumbushana mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukumbushana huku Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwa wale wenye kuzingatia, fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, ikiwa kweli ukumbusho una manufaa, una faida, sayadhakaru man yakhsha, atazingatia ukumbusho huo yule anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yule aliyekuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi atazingatia ukumbusho huo. Wayatajannabuha al-ashqa, hajasema ash-shaqi, bali al-ashqa ala sighati at-tafdhili, na atakuwa mbali na ukumbusho huo yule mtu muovu, mtu mbaya asiyetaka kukumbushika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yasla an-nar al-kubra, mtu ambaye atapuuza maneno hayo ataingia kwenye moto uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo iko haja ya sisi kukumbushana ili tuweze kunufaika na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu ya leo tutakuwa na swali ambalo tutajiuliza, na kawaida ya mtafiti anapokuwa na swali, wale waliosoma albahth, masomo ya utafiti, wanajua kwamba albahith, mtafiti, kwanza kabla hajaanza utafiti anatakiwa awe na mushkilatul bahth, kile kiini cha ile tafiti yake, na kiini hiki kinatengenezwa katika njia ya maswali, alafu mtafiti atatafiti ili apate majibu na kisha atoe solution ya tatizo ambalo amelibaini katika jamii husika. Swali la leo, mara nyingi tumekuwa na dhana ya kwamba tunakuza vijana wawe taifa la kesho. Hii ndiyo dhana yetu na ndiyo matarajio. Wimbo huu umekuwa ukiimbwa mara nyingi, lakini kwa masikitiko makubwa ni kwamba wanaolijenga taifa si wale vijana ambao tulikuwa tukiwakuza, bali wale wale wazee ndio wajengaji wa taifa. Vijana kazi yao ni kubomoa na kuharibu taifa. Vijana hawako katika ile dhana ambayo wazazi na walezi walikuwa wakidhania ya kwamba tunakuza vijana wawe taifa la kesho, lakini vijana wale washafikia miaka 20, 25, 30, lakini hawa ndio viongozi na wako kipaumbele kuharibu taifa ambalo lilitarajiwa lijengwe na vijana hawa. Na tunapozungumza taifa tunazungumza vijana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha nafasi ya vijana, anatutajia kazi iliyofanywa na vijana, vijana ambao waliamua kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kusimamisha mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, anasema am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, bali unadhania ya kwamba wale watu wa pangoni na ule ubao ambao ulikuwa umeandikwa majina ya wale watu wa pangoni walikuwa ni ishara zetu sisi za ajabu. Idh awa alfityatu, hapa Allah hajasema alfata, fata ni kijana mmoja, lakini Allah ametumia jamu alfitya. Idh awa alfityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Vijana wale walipoona jamii nzima inaabudia vitu vya ajabu, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanamwabudu mfalme. Vijana wale wakasema hapana, haiwezekani mtu kama mimi nimsujudie, nimwabudu, nimuombe wakati sie twafanana, hili haliwezekani. Wakaamua kutoka kumtafuta Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na walikuwa vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijana walikuwa na akili timamu, walikuwa na upeo mkubwa wa kufikiri. Wakahamasishana, wakasema ibada hizi zitatupeleka pabaya na hazina faida yoyote. Lakini ukiangalia ni timu ya vijana, walihamasishana, wakaamua kutoka, wakaenda pangoni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara ya ajabu kama Allah anavyoitaja, lakini ni vijana. Allah anasema vijana wale walipoingia pangoni, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada ay anamnahum, tukawalaza tukawapa usingizi miaka mingi, usingizi wa miaka mingi. Thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua vijana wale tukawaamsha, lina'lama, ili tupate kufahamu, ayul hizbaini ahsa lima labithu amada, ili tufahamu ni kundi gani ambalo litafahamu hasa muda halisi wa wale vijana waliokaa pangoni. Lakini Allah hapa mbele anasema nahnu naqussu alaika nabaahum bilhaqqi, sisi tunakusimulia wewe Muhammad na hao watu wako habari za vijana wale kwa ukweli. Ni habari za ukweli, tunakusimulia habari hizo. Lakini anasema innahum fityatun, hawa walikuwa ni vijana, kwa hakika wale walikuwa ni vijana, amanu, ambao walimwamini, birabbihim, mola wao, wazidnahum huda, tukawazidishia mwongozo, tukawafungulia njia ya sawa, wakaona mwongozo wa kweli ni upi. Warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Warabatna ay waqawaina washaddadna, asema warabatna ala qulubihim, tukatia nguvu kwenye mioyo yao vijana wale. Idh qamu, wakati waliposimama, faqalu, wakasema wakiwa wamejitolea, rabbuna rabbus samawati wal ard, sisi hatutaki hiyo miungu yenu ya ajabu ajabu, mizimu, masanamu, mahirizi, mavitu gani, sisi miungu hiyo hatutaki.
Bali rabbuna, Mola wetu sisi, rabbus samawati wal ard, ni yule Bwana wa viumbe na ardhi. Sisi ndiye Mola wetu. Lan nad'u min dunihi ilahan, hatutamuomba Mungu yeyote asiyekuwa yule Mungu wa kweli. Hii kazi na haya maneno yalisemwa na vijana. Laqad qulna idhan shatata, ikiwa sisi tutaabudu hiyo miungu mingine itakuwa tumesema maneno ya hovyo, maneno ya batili, maneno ambayo si ya sawa. Allah anawataja vijana hawa ambao walikuwa ni werevu, vijana walikuwa na upeo mkubwa wa kufikiri. Lakini swali la msingi ni kwa nini wale vijana ambao tunawatengeneza sisi katika jamii hawako kama vile tulivyotarajia? Tulitarajia sisi vijana wawe ndio wajenzi wa taifa, lakini kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, bado mtu mzima miaka 60, 70, 50 ndiye anayepambana kulijenga taifa, kutafuta maisha. Lakini vijana wengi utawakuta vijiweni, hasa kwenye hii miji yetu ya pwani, nakuta vijana wengi wamekaa hawana habari ile ya kutafuta taifa, ya kujenga taifa, ya kutafuta maisha. Lakini hii sio dhana yetu. Dhana yetu sisi ilikuwa vijana waje kujenga taifa, wawe ndio msaada wa leo. Lakini kwa masikitiko, unaposikia taarifa kwamba kuna nyumba imechomwa, kuna gari limeibiwa, kuna mtu kakatwa katwa visu na mapanga, wafanyaji wa haya yote ni vijana tena wadogo, wale ambao tulitarajia waje kuwa ndio msaada wa taifa hili. Lakini matokeo haya hayasababishwi na kazi za walezi majumbani. Hapana, malezi, hakuna mlezi ambaye anamlea mtoto wake aje kuwa jambazi, aje kuwa mwizi, aje kuwa mkora, aje kuwa shoga, aje kuwa kibaka. Hakuna mzazi wa namna hiyo. Tatizo liko wapi? Tatizo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuja kutufundisha hapa ili tujue kwamba tatizo linatokea wapi. Kijana nyumbani tunamlea vizuri, lakini akishafika miaka 25 utasikia kamkata mtu masikio, kamkata mtu mkono, kaiba simu, kafanya hivi. Lakini hatukumlea hivi nyumbani, tulimlea awe kuja aje kuwa ni msaada wa taifa. Lakini matokeo yake ni kwamba kijana yule anakuwa ni tatizo kwa mzazi na kwa jamii nzima, kwa sababu yale matatizo yake au ule ujinga wake aliokuwa nao hauishii kwake tu, bali unapetuka na unawafikia watu wengine na kusababisha matatizo, kama hali halisi inavyoonyesha ya kwamba matukio yote ya uhalifu, ujambazi, kora, ubakaji, ukabaji wanaofanya ni vijana. Lakini mzazi anasikitika, mbona mimi kijana wangu nilijitahidi, nilimlea vizuri, tatizo liko wapi? Tatizo Mtume sallallahu alaihi wasallama analieleza hapa, anasema innama mathalu aljalisi swalihi wasui kahamilil miski wa nafikhil kiri. Tumesema kwa hakika, inama kafatun wa makfufatun adatul hasri, kwa hakika ukweli ulivyo, uhalisia ulivyo, na si zingine. Aljalisu swalihu mathalu aljalisi aswalihi, mfano wa rafiki mzuri ambaye mtu hushikana naye. Wajalisi sui, na mfano wa rafiki mbaya, mtu wa karibu ambaye ni mbaya na tabia mbaya na uovu. Watu hawa wawili, rafiki mzuri na rafiki mbaya, mfano wa watu hawa wawili, Mtume asema kahamilil miski, wa nafikhil kiri. Huyu rafiki mzuri ni mfano wa mtu anayeuza mafuta mazuri, na huyu rafiki mbaya, Mtume asema huyu ni mfano wa nafikhil kiri, tunamuita al-haddad, yule mtu ambaye hutengeneza vyombo mbalimbali kupitia chuma. Anachoma chuma alafu anatengeneza masufuria, sahani na vitu vingine, anaitwa mfua vyuma. Huyu rafiki mzuri ni mfano wa mtu anayeuza mafuta mazuri, na huyu rafiki mbaya ni mfano wa yule mfua vyuma, mtu ambaye muda wote kazi yake ni kuchezea moto. Fahamilul miski, yule muuza mafuta mazuri, imma an yahdhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan. Yule muuza mafuta mazuri, imma an yahdhiyaka, anaweza akakupa kidogo, akakwambia hebu nyosha mkono kidogo, akakupaka mafuta, au ukishavutiwa na harufu ya mafuta yale, antabtaa minhu, unaweza ukanunua. Wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan, lakini unaweza tu ukapata harufu nzuri kwa ule ukaribu mliokuwa nao. Huyu ni mtu muuza anayeuza mafuta mazuri, ni mfano wa rafiki ambaye ni mzuri. Wanafikhil kir, ama yule mfua vyuma, mtu ambaye kazi yake muda mwingi ni kuchezea moto. Imma an yuhriqa thiyabaka, imma anaweza akachoma nguo zako. Wa imma an tajida rihan khabithatan, au unaweza ukapata harufu mbaya kutokana na ile kazi yake. Hapa Mtume anatueleza kwamba sababu kubwa ya mmomonyoko wa maadili na uharibifu wa maadili ni marafiki wa watoto wetu, watu ambao wanaishi au jamii ambazo tunaishi, kuna watu ndio chanzo na sababu za mmomonyoko na uharibifu wa maadili ya vijana wetu. Mzazi unajitahidi vizuri, unampa maelezo mtoto wako mazuri, lakini mzazi wewe haujathubutu hata siku moja ukafuatilia mtoto wako rafiki yake ni nani, mtoto wako anacheza wapi, anacheza michezo gani, anatembea na nani. Lakini wengine hawana marafiki wabaya, lakini sisi walezi ndio tuliowatafutia marafiki wabaya watoto wetu. Tukampatia simu mtoto mdogo kabisa, anajua kuchokora kila mahali, anajiunga kwenye groups mbalimbali za WhatsApp, Facebook, anaingia TikTok muda wote, anaingia mitandao yote huko. Unajua mtoto wangu sasa ametulia nyumbani, hayuko kule kwa wale watoto wabaya wabaya, amejifungia mwenyewe ndani, lakini umemwacha na marafiki wa hovyo kwenye simu yake. Mzazi wewe, ni jukumu lako kuhakikisha ni kitu gani mtoto wako anatazama, ni pahala gani mtoto wako anaingia. Hizi ndizo sehemu zinazoharibu vijana. Unaweza ukawa na kijana unampa maadili mazuri, unampeleka madrasa, anasomeshwa vizuri, anasoma Qur'ani vizuri, lakini mwisho wa siku unakuja kusikia na tabia za hovyo, mara kwa shoga huko, na tabia za kike kama vile msichana akitembea haeleweki. Lakini sababu unajiuliza ni nini? Sababu ni mbili, ima jamii au hizo simu na vifaa mbalimbali ambavyo tunawapatia watoto wetu, tukiona kwamba sisi tuwapenda, lakini kwa msikitiko tuwaharibu bila ya kujua kwamba tunawaharibu. Waweza kuwa na mtoto wa kike, wamlea vizuri, wamsomesha vizuri, lakini wakati umelala saa 8 saa 7 ya usiku, anajua mzee kashalala, Mtoto yule anaingia live huko, mtoto wako unamstiri nyumbani, wamvalisha vizuri, avaa hijabu vizuri, ajistiri, lakini akishaingia live huko anafungua nguo zote, anawaonyesha jamii, watu 2000, watu 1000 wanamtazama mtoto wako yule yuko live. Ambiwa fungua kidogo, hebu toa hiyo niqabu kidogo tuone macho yako, hebu toa kidogo, inua juu, fanya hivi, tingishika kidogo. Na yeye maskini haelewi kwamba anaharibika katika hali ile. Au watoto wa kiume kwenye groups huko wakutana na mapicha ya ajabu ajabu, video za ajabu zinamwathiri akili, akili yake inaharibika taratibu mpaka mwisho wa siku akili inaharibika kabisa, anakuwa si tena kama vile ulivyomtarajia. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa vijana watoto ni jukumu la kila mzazi na mlezi, na kinachoharibu sana ni huu uhuru feki ambao tunawapa vijana, ya kwamba akishafika miaka 18 anaweza kufanya lolote, akarudi nyumbani muda wowote, akafanya kitu chochote bila ya kuulizwa, kwa sababu ashafika miaka 18, ashakuwa mkubwa kikatiba, kisheria. Hili ndilo ambalo linawaharibu vijana wengi. Ndio unapata mtoto mwisho wake ni saa 12 kurudi nyumbani akiwa hajafika miaka 18. Lakini akishafika miaka 18 tunajifanya tuna malezi ya kizunguzungu. Utasikia mtoto kaenda pati, mtoto wa kiume ameenda pati huko kula na rafiki zake, wengine wavuta bangi, wengine ni walevi. Mtoto yule anakunywa huko pombe, analewa. Akishalewa akili tena haifanyi kazi, anaweza akaharibiwa, akalishwa vitu vya ajabu vikamuathiri, ikawa bado anadai kutumia vitu vile, madawa, ikiwa vitu vingine vya ajabu ajabu pati, kwa sababu miaka 18, mwanangu ashafika miaka 18, kwa hiyo hana neno. Si hana neno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuchoma kwa sababu ya mtoto wako. Uhuru huu wa kijingajinga ambao umempatia, Mwenyezi Mungu atakuchoma kwa sababu hiyo ni amana. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Qultu ma sami'tum astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kisha siku ya kiyama kila mtu atakuja kuulizwa kutokana na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu, alizitumia vipi, alizichunga vipi. Mtume asema kullukum ra'i, nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ul an ra'iya au anir ra'iya, na wote mtaulizwa kutokana na vile mlivyopewa mvichunge, mlivichunga vipi, uangalizi wenu ulikuwa ni vipi. Ndugu zangu, haya maisha ya kuwaruhusu vijana wawe na uhuru wa kupitiliza baada ya kufika miaka 18, haya si mafundisho ya Uislamu. Hii si misimamo ya Kiislamu, na ndio misimamo ambayo imeharibu vijana wetu wengi. Tuwajiuliza kila siku sababu ni zipi, lakini hawa watu ambao tunawaacha nao wanaenda kwenye mapati huko, kwenye sherehe mbalimbali, huko ndipo watoto wanakoharibika. Pata msichana mdogo miaka 18, basi nyumbani wanampatia uhuru kwa sababu ashakuwa mtu mzima. Amwaga hasa wamama ndio ni wasaidizi wakubwa wa kuharibu watoto. Mzee mara nyingi anakuwa kazini, anatafuta, akirudi usiku ashachoka huko, akirudi mtoto hayupo. Akimuuliza mama, asema mwanangu ameenda kwenye pati na rafiki zake, hakuna neno. Wamama ndio wanasaidia na wanachochea kuharibu vijana. Wanatoa uhuru usiokuwa na maana na faida yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa yauma ya'udhu dhalimu ala yadayhi, na siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo mtu dhalimu atauma mkono wake. Yakulu, akiwa anasema, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani mimi ningelishika njia pamoja na mtume, ile njia ya mtume, ile njia ya Qur'ani, natamani mimi ningelishika njia ile, nisingeshika njia za tamaduni wa watu gani. Natamani ningelishika njia ya mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ole wangu mimi, majuto yalioje kwangu mimi, bora nisingelimfanya mtu fulani kuwa ni rafiki. Siku ya Kiyama mtu atakuja kukiri maneno haya. Kumbe chanzo cha matatizo ni marafiki na watu ambao tunakuwa nao pamoja au wanakuwa pamoja na vijana wetu. Ndugu zangu katika imani, ukiangalia sababu zinazopelekea watoto kukosa maadili, watoto kuwa majambazi, wahuni, wakora, wavuta bangi, watumia shisha, marungi na vitu gani, katika sababu hizo zinazopelekea, min asbabi inhirafi kathirin min ashababi leo, katika sababu nyingi ambazo zinachochea mambo hayo, as-suhbatul fasida, kwanza ni ule urafiki, ukaribu ambao una ubaya ndani yake. Hii ndio sababu kubwa. Washangaa mtoto wako ni mzuri, ana tabia nzuri, lakini baada ya kupatana na marafiki fulani fulani huko, anakuja pale macho ni mekundu tayari, ashaanza kuvutavuta, ashaonjaonja huko mabangi siku mbili tatu, ashaanza kutumia maunga. Urafiki ambao ndani yake kuna uovu. Kwa hiyo kila mzazi ni jukumu lake ahakikishe kwamba rafiki wa mtoto wangu ni nani, anacheza wapi, anachezea kitu gani, nyumbani anarudi wakati gani, shule anasoma vitu gani. Maana sasa hivi wa magharibi wametuingilia mpaka kwenye mitaala yetu ya kielimu. Wakuta vinaletwa vitabu vinafundisha mambo ya hovyo, watoto wakisoma vitabu vile wanaathirika kiakili taratibu, kisha wanapotea, wanakuwa si watu tena. Kwa hiyo lazima uhakikishe mtoto wangu anasoma kitu gani. Lazima umuulize, mtoto wangu leo madrasa mmesoma kitu gani? Skuli mmesoma kitu gani? Nionyeshe, mwalimu amesema nini? Ustadhi amesema kitu gani? Lazima tuwafuatilie kwa ukaribu sana. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni watu wa karibu ambao wana tabia mbovu, min rufaqai su'i alladhina yadfa'unahum nahwa al-ma'asi, ni katika marafiki hawa waovu waovu ambao wanawasababisha wengine, wanawasukuma watu wengine kuingia kwenye uovu ule. Lakini sababu ya pili, al-i'lamu al-munharif, hizi habari za kimitandao ambazo zina uovu, zimebeba uovu ndani yake. Ndio kama tulivyosema, kuna groups mbalimbali Facebook huko, WhatsApp, mtoto wako anaingia group ya skuli na wanafunzi wenzake, lakini kwenye wanafunzi 200 kuna wengine wana tabia za hovyo mbovu, wakatuma vitu vya ajabu kwenye groups zile, picha za ajabu, maneno ya hovyo, mtoto anaathirika, kisha anaharibika, anakuja kutuharibia jamii, na ndio anakuwa jambazi, anakuwa mkora, anakuwa gaidi. Kwa hiyo ni taarifa za kimtandao ambazo hazina maadili mazuri, min qanawatin wa mawaqi'in tad'u ila al-ibahiyati wal-ilhad. Hizi channels ambazo zinaonyesha tabia mbovu, vitu vya ajabu, movies hizi ambazo tunatazama za ajabu, za hovyo, ambazo zinakuwa ni sababu ya watoto wetu kuharibika. Lakini sababu ya tatu, Na ya mwisho kwa leo kwa sababu ya muda, dhaafu at-tawjihi al-usari, ni ukosefu au kukosekana kwa miongozo ya kifamilia. Familia za leo hazikai na watoto wakazungumza wakajadili mustakbali wa maisha. Yaani mzazi akishampa mtoto chakula kashamaliza hivi, hataki kumueleza dunia iko vipi, mtoto anatakiwa aishi vipi, atembee na nani, atumie vitu gani, vitu gani havifai, madhara ya vitu hivi visivyofaa ni yapi, mfano unamuona yule hautaki kumuonyesha mifano. Kwa hiyo miongozo mibovu ya kifamilia. Familia si kama zamani. Zamani ilikuwa family wanakaa kikao wanajadili kuhusu maisha, lakini leo ukiona mzazi amuita mtoto wake ni kumkataza tu au kumgomea kwa sababu ya tabia mbovu ambayo ameifanya, ameisikia kwamba mtoto wake kampiga mtu huko, kamtukana mtu. Lakini ulitakiwa uwe na kawaida ya kukaa na kijana unamueleza kwamba maisha yako hivi, huyu hafai, yule anafaa, hiki hakifai, huyu ukiona tabia hizi mtu huyu kaa naye mbali, mtu akikueleza tabia hizi zilete nyumbani. Haya ndiyo mambo ya kueleza watoto wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wasallam.